Kataa kuwa msengenyaji. Nipo tu kwenye eneo la usemi, kataa kuwa msengenyaji. Usikae unawateta watu, unawasema vibaya watu, hauwi kielelezo chema. Kataa hiyo roho. Huogopi kumsema vibaya mtumishi wa Mungu. Jifunze kwa Miriam basi, kwa Musa walivyomsema vibaya, Mungu aliingilia kati. Lakini sio tu kumsema vibaya mchungaji au kiongozi wako, hata mshirika mwenzako, kuna faida gani ukianza kumsengenya? Kataa hiyo roho. Kataa. Kataa kabisa kuwasengenya watu. Linda sana kinywa chako. Usiwe miongoni mwa watu wanaoleta uharibifu au uchonganishi au ugomvi, kwa sababu kinywa kinaweza kusababisha huyu mama akapigana na mama mwingine. Kinywa kinaweza kusababisha huyu mama akanichukia. Kinywa kinaweza kusababisha watu wasio wanasalimiana. Kwa nini? Alilishwa umbea na huyo mtu tunasema ameokoka. Kielelezo gani hicho? Na ulimi ni hivyo hivyo, Biblia inasema ni kiungo kadogo kapo kwenye kinywa chako, kakianza kuinuka shuka inuka shuka, kanaweza kagombanisha fulani na fulani na wasisalimiane au wakauana. Kwa nini kifanyike? Ni kulinda hicho kinywa chako. Ni bora unyamaze kuliko kuongea kitu usichokijua. Kuwa makini sana na usemi wako, maana unatembea na mtego kinywani mwako. Laiti ungejua kwamba unatembea na mtego, ulikuwa una tahadhari nyingi. Una tahadhari nyingi. Kwa sababu unajua natembea na mtego, muda wote utafyatuka, utaninasa. Bahati mbaya wanadamu hatujui ya kwamba kwenye vinywa vyetu tunatembea na mtego, muda wowote unafyatuka, na ukifyatuka unakupa madhara. Au hujui kwamba una mtego? Ngoja nikusomea andiko, twende Mithali 6:2. Mithali 6:2. Ili ujue unatembea na mtego. Na huo mtego ni mbaya sana. Unaweza ukakufanya ukaikosa mbingu. Biblia inasema kwenye Mithali 6:2, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Na baada ya kutegwa kwa maneno, bi yake nasemaje? Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa na ukakamatwa. Uwe mjanja usikamatwe. Na ili usikamatwe, maana yake ulinde kinywa chako. Usiongee maneno yasiyo na maana. Usichonganishe watu. Usiwaseme watu vibaya. Wewe umeokoka.